Promover TV, a home of testimonies.
Shalom shalom, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, karibu sana. Tunaendelea na ushuhuda na leo tumepata nafasi ya kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni mwajiriwa wa serikali, lakini ni mwajiriwa upande wa ualimu wa sekondari, na pia amepata neema ama mzigo wa kuwa mtumishi wa Mungu, na yeye yuko katika kijiji cha Nemba na kwenye kata ya Nemba, lakini wilaya ni Biharamulo na mkoa wa Kagera. Kilomita kadhaa zimetumika kutoka zamani ilikuwa ni Mbeya, sasa hivi ni mkoa wa Songwe katika wilaya ambayo atatutajia, lakini zimetumika kilomita nyingi sana, ambapo yeye amekuja huku Biharamulo kama mwalimu wa sekondari ambaye ni mwajiriwa, akakuta kanisa moja la kiroho, baadaye akawa na mzigo wa kuhubiri. Lakini huyu mtumishi ni kupitishe tu kwa machache hapa na kuweza kufika na kuwa na mzigo mkubwa. Moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi nimeguswa, naamini na wewe utaguswa, ni kile kitu ambacho yeye ni mwalimu, na baada ya kupata ule mzigo wa kumtumikia Mungu, Mungu anamtumia, amempa mafundisho mengi kwa ajili ya kanisa, na leo anatupa ujumbe kwa ajili ya kanisa. Nini kifanyike katika kanisa na ili Bwana atende kazi kwa ajili ya kanisa na kutembea nalo. Tumekuwa tukisikiliza watumishi wengi wanasema makanisa yamepoa, nguvu ya Mungu haipo makanisani, na imefikia hatua ambapo uwepo wa Mungu unapita makanisani kwa wachungaji wapya, yani ambao wamekuja kuhudumu kwenye semina. Tumeuzoelea wokovu, lakini mtumishi wa Mungu yuko hapa kutuambia ni kwa nini hii nguvu ya Mungu imepotea makanisani. Sio kwamba haipo, imezimwa na mambo mengi ambayo atatueleza vizuri kuhusu mapambo, lifestyle, udunia ulivyoingia makanisani, sadaka zilivyofanya watu wapotezwe kuingia makanisani na mambo kadha wa kadha. Lakini mimi niliguswa kusikia kisa kimoja cha binti ambaye sasa ni nabii, na tutapata muda wa kwenda kumsikiliza baadaye, si leo, lakini tutakapopata wakati mwingine wa kuja hapa tutakuja kumsikiliza huyu nabii atueleze kuhusu namna gani mtumishi wa Mungu alilea kipawa hiki na baadaye Mungu akaendelea kumtumia na akawa anadhihirisha kila alichokuwa akiongea Mungu akiongea na mtumishi wa Mungu hapa, Mungu anakidhihirisha kwa yule nabii. Na alikuja kama mwanafunzi, wazazi wakamkamata mtumishi wa Mungu. Nadhani kabla tujaendelea utupitishe hapa kidogo na mambo mengine mengi. Mimi naitwa Eric Audax na hii ni Promover TV. Karibu sana tukiwa Biharamulo hapa na mkoa wa Kagera nchini Tanzania. Tunayaleta haya yote kwa dakika zote, kuwa pamoja nasi.
Praise the Lord. Promover TV, incorporating with Pastor Amiel Katekela Ministry, presenting the Pastor Katekela Abroad Tour. This is a gospel tour in foreign countries, including USA, Canada, and Austria. This tour is from the end of 2024 to the beginning of 2025, whereby Pastor will be visiting the country purposely to preach, pray, make intercession, and also to have individual prayers to people. The target is to all people who are thirsty of the true gospel of revival for the churches in the USA and other countries. If you need him in your church, please let us know in advance. Also welcome to make your donation to enable this visit, because more than 3,000 USA dollars still needed for the travel. Send your offer to this number, M-Pesa Tanzania, +2557 66637238. Registration name, Eric Mosiga Audax. For more information, please call us and keep following Promover TV on YouTube. May you be very blessed.
Hazina mamlaka juu ya watu hawa, bali utukufu na heshima yako Mungu itatawala kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Na kabla tujaendelea zaidi na zaidi, naomba tumshukuru Mungu, utamke neno la baraka, uwepo wa Bwana uwe mahali hapa, alafu tuendelee na kipindi chetu. Karibu sana.
Amen. Pokea utukufu na heshima, Mungu uliye hai, peke yako uliyeketi patakatifu, mwanzo wa vyote tunavyoviona na visivyoonekana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakurudishia utukufu kwa kuwa umetupa neema na kibali siku ya leo, e Bwana, kuachilia e Mungu kila ambacho uliweka ndani yetu. Bwana Yesu Kristo, asante kwa sababu ninaamini upo mahali hapa. Ahadi yako ni kuwa pamoja na sisi, na uliahidi kuwa upande wangu mahali popote utakapoachilia neema. Asante kwa sababu Bwana, lolote tufanyalo kwa neno, kwa tendo, na tufanye kwa utukufu wa jina lako. Hivyo ndivyo ambavyo tunajikabidhi mikononi mwako saa hii, e Mungu, kwa kuwa Bwana Yesu Kristo umekusudia kusema na kanisa lako, kusema na watakatifu wako na wateule wako walioko duniani kote, kwa sababu ndilo kusudi hili umetufanya hai. Asante Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako. Anza nasi, achilia neema yako Mungu, vuvia nguvu yako kutoka kiti chako cha enzi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaanza Mungu, tuanze pamoja na wewe katika kipindi hiki e Bwana, tukaendelee pamoja na wewe na kuhitimu kwa utukufu katika yale yote uliyoyakusudia katika siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, Mungu mkuu, tunaomba tukiamini, amen.
Amen. Amen. Majina yako ni mtumishi nani?
Majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Tumaini Kabuje. Kama alivyotangulia kusema mtumishi wa Mungu hapa, mimi ni mzaliwa wa wilaya ya Ileje. Hapo awali ilikuwa katika mkoa wa Mbeya, lakini sasa ni mkoa wa Songwe. Kwa sasa niko kijiji cha Nemba, kata ya Nemba, wilaya ya Biharamulo, mkoa wa Kagera, nchini Tanzania.
Sawa, na huduma yako hii inafahamika kama?
Natumika katika kanisa la Pentecost Life and Victory, maarufu sana katika eneo letu, na kwa sasa hivi mahali pengi ni Uzima na Ushindi.
Amen. Amen. Na ilikuwaje safari yako? Umekuja kama mwalimu mahali hapa, lakini umekuwa mchungaji. Na je, wengi huwa wakipata ile wito wanaamua kuchagua kimoja na kuendelea na kingine, lakini naona wewe umeendelea na vyote. Unapata ugumu gani hapa kabla tujaendelea na ushuhuda?
Amen. Kabla awali ya yote namshukuru Mungu kupata hii neema, maana nashukuru Mungu aliyenipa neema ya kuokoka na kumjua tangu nikiwa kijana. Kwa hiyo nimeendelea na masomo ya shule ya msingi, sekondari nikiwa nimeokoka. Na ni mwalimu, nimesoma chuo cha walimu pale Tukuyu Msasani, na nakumbuka wakati tuko pale chuoni, na ni kipindi ambacho Mungu alikuwa akisema na mimi na kunifundisha vitu vingi, lakini moja ya vitu niliomba kwa Mungu ni, Mungu nisaidie, ikiwa utanipa neema ya kupata ajira, nipeleke mahali pale ambapo nitalitimiza kusudi lako. Sikuwahi kuomba eneo. Wengi wanatangulia kusema labda mkoa fulani, wilaya fulani, mahali fulani. Mimi nilimwomba Mungu nikisema nipeleke mahali pale ambapo ni kusudi lako, nitalitimiza kusudi lako. Kwa nilipata neema nilipopata ajira baada ya masomo yangu ya walimu diploma pale Tukuyu Mbeya, nikaja kupata posti ya kuja kikazi wilaya hii ya Biharamulo mkoa wa Kagera, na katika kijiji cha Nemba, kata ya Nemba, ndipo ambapo nafundisha sekondari ya Nemba. Nikiwa hapo tangu mwaka 2013 mwezi wa tatu ndipo nilipata ajira yangu ya kwanza pale. Nilipofika pale nilikuta Wako watumishi wa Mungu ambao wanaendelea kumtumikia Mungu pale. Mungu akaniongoza kwenda kuabudu katika kanisa moja la MMPT chini ya mchungaji Charles Yohana. Walinipokea watumishi wa Mungu, tuendelea kutumika pamoja, na baadaye Mungu aliendelea kusema na mimi. Kama ulivyotangulia kusema, ni kweli Mungu aliweka mzigo mzito ndani yangu, hasa nilipokanyaga tu ile ardhi ya kata ile au kijiji kile cha Nemba. Kuna wakati mwingine nilikuwa nikipita barabarani machozi yananitoka kila nikitazama mfumo wa maisha wanayoishi watu wa eneo lile, na nikikumbuka au nikilinganisha na kile ninachokifahamu juu ya Mungu, nilikuwa naona huruma kubwa sana.
Jamii ya watu wa hapa hii kata na ni watu wa aina gani, na hata wilaya kwa ujumla, kwa sababu una muda mrefu kwa hapa katika kumjua Mungu wakati umekuja, ilikuwaje ule uzito wa kumfahamu Kristo?
Amen. Kama nilivyotangulia, nilikuta huduma zinaendelea, kazi ya Mungu inaendelea, na ni mahali hapa ni eneo ambalo lina makanisa mengi. Yako makanisa ya Kipentekoste na makanisa mengine Roman Catholic, AIC, Sabato na mengine mengi, Anglican yapo. Lakini jamii ya watu wa mahali hapa ni jamii ya Kisukuma, ingawa kuna mchanganyiko wa makabila ambayo yamekuja hivi karibuni, wameanza kuja wengi wengi hivi karibuni, lakini wakazi wa hapa ni jamii ya Kisukuma.
Na hapa ama Biharamulo yote
Hapana, ni eneo hili kwa asilimia kubwa.
la hapa Nemba
Sasa jamii hii ni watu ambao wanaamini sana juu ya miungu na mizimu. Ni watu ambao hutapita mitaa au nyumba kadhaa bila kupata kuona mtu ambaye anaamini juu ya mizimu. Ninaposema mizimu, naweza kuna ishara ambazo unaweza kuziona za wazi za nje. Unajikuta mtu amejenga vinyumba vidogo vidogo maarufu sana viduku.
wanaita Wakulu.
Kwa asilimia kubwa ni watu ambao wanaamini katika hayo, lakini pia ni watu wanaamini katika uganga. Wanaamini haiwezekani kufanya chochote bila uganga, bila imani za kiganga. Utajikuta ni watu ambao wanapenda sana kuvaa matendele. Nadhani matendele ni jina ambalo nimelikuta wanaita hivyo. Kuna vichuma wanavaa mikononi. Kwa utakuta miguuni, mikononi wamevaa vichuma mikononi, saa nyingine kama pete vile, lakini pia kuna vitu wanavaa shingoni. Kwa hizo ni ishara za nje ambazo unaweza ukaona. Kwa hiyo kila wakati nilipokuwa nikipita barabarani nakuta sokoni, nikipita sokoni nakuta asilimia kubwa ni watu ambao wana hivyo vitu vinavyodhihirisha kwamba hawa watu imani yao ni juu ya miungu na mizimu na roho za watu wa zamani wanaita mizimu. Kwa katika namna hiyo nikanapata uchungu sana kulingana na kile ninachokifahamu. Na nashukuru Mungu, Mbeya kuna neema kwa sehemu. Huwezi ukapita muda mrefu au ukakaa muda mrefu bila kusikia chochote. Mfano kama sasa hivi unajikuta utasikia ujumbe kupitia redio, televisheni na kadhalika, mikutano ya mara kwa mara, semina. Kwa kipindi hicho nimetoka Mbeya, ilikuwa ni kipindi ambacho kwanza nimetoka chuoni, nilikuwa na muda mrefu wa utulivu wa kujifunza, na nikawa nimefika pale nikiwa nimemaliza masomo, bado nilikuwa mtu ambaye napenda sana nikisikia kuna mkutano, nikisikia kuna semina, nikisikia kuna, kwa hiyo nilikuwa nimetoka na kitu ndani. Sasa nilipofika eneo hilo na kuona mazingira yale, na kwa sababu nilijifunza vile ni vitu vya kishetani vinavyohusiana na imani za kishirikina, imani za kiganga na miungu, nikawa naona huruma sana ndani ya moyo wangu, nasikia uchungu. Kwa hiyo niliendelea kutumika pamoja na watumishi wa Mungu pale, tulishirikiana. Nilikuwepo pale takriban miaka 3 katika hilo kanisa.
Namshukuru Mungu. Mungu aliendelea kusema na watumishi wa Mungu juu ya utumishi wangu. Mara nyingi mchungaji wangu mlezi ambaye hata sasa akinisikiliza anaweza akathibitisha,
Ambaye alikuwa hapa,
ambaye yuko hapa, ambaye nilimkuta kwenye kanisa hilo la MMPT. Alikuwa ni mchungaji niko karibu sana naye, na ni kitu ambacho mimi kimekuwepo tokea zamani, kuwa karibu sana na watumishi wa Mungu, kwa sababu najifunza vitu vingi. Kwa hiyo nimekuwa karibu naye na alikuwa akinishirikisha vitu vingi. Mpaka kuna wakati aliniambia, wewe pamoja na kwamba unafanya kazi serikalini, lakini kuna wakati pengine usi staff, kwa sababu kuna vitu vingi Mungu alikuwa anasema naye pia. Kwa hiyo alikuwa vingine ananishirikisha, vingine ananyamaza, lakini vingi alikuwa ananishirikisha. Kwa alikuwa ananitia moyo. Baadaye niliamua kununua vyombo vya Injili. Nilimshirikisha mchungaji, nikaamua kununua vyombo vya Injili, nikijua nasikia mzigo wa kuhubiri Injili mitaani na mahali pengine. Kwa hiyo nikawa nimenunua power mixer moja, speaker feedback moja, generator, mic zake, na nikajaribu kuorganize baadhi ya watumishi, nikashirikisha baadhi ya watumishi kipindi cha mwanzo, ili kwa sababu wakati huo sasa nilikuwa ni mtumishi ndani ya kanisa hilo, lakini nikawa napenda nishirikishe watumishi angalau tuone namna ambavyo tunaweza tukahubiri Injili kwenye eneo hili. Lakini mara ya kwanza kulikuwa na mwitikio mzuri, watu walipokea, baadhi ya watu wachache. Tukakutana mahali tukaongea, nikawaambia maono yangu na kile ninachosikia na ninachotamani tushirikiane kuhubiri Injili kwenye eneo hili letu. Tulianza vizuri, tukaweka mikakati ya maombi kwamba kabla ya huduma tuwe na mikakati ya maombi ya kufunga na kuomba angalau hata masaa 24, masaa kadhaa hivi, ili kumtaka Mungu kwa ajili ya hiyo huduma. Mara ya kwanza tulifanya, Mungu alionekana sana. Mimi mwenyewe niliamua kuandika barua ya kuomba kibali kwa uongozi wa eneo hilo, na maono ilikuwa angalau kila Jumapili baada ya ibada za makanisani, ile jioni tuwe na mkutano wa nje eneo fulani ambapo tumezoea kufanya mikutano pale. Tuliendelea hivyo na Mungu alikuwa anaonekana, lakini baadaye kulitokea changamoto kidogo. Kadiri watu tulivyokuwa tunahubiri, watu wanaokoka, changamoto ziliingia kwa baadhi ya watumishi. Anaokoka mtu, anajua fulani ameokoka, sasa ufuatiliaji, kwa sababu mimi sikuwa na kanisa wala sikueleze, niwaambia waende makanisani wale ambao walikuwa wameokoka. Kwa sasa katika ile hali ya ufuatiliaji kulitokea migongano baina ya watumishi
ambao walikuwa wa makanisa, wachungaji.
wa makanisa. Kwa hiyo wakati tulipoendelea sasa, kukaa kunatokea baadhi ya wachungaji wakawa sasa uhamasishaji wa watumishi makanisani, kwaya pamoja na ukawa ni mdogo. Saa nyingine mmepanga tutafanya mkutano siku fulani, wengine wanapanga wanaweka dharura kwenye makanisa yao. Kwa ile organization ikawa inapungua kidogo kidogo, lakini mimi bado nikawa nasikia mzigo. Nikawa namshirikisha mchungaji wangu, tukawa tunaandaa mikutano. Kuna kipindi nilipata neema ya kuchaguliwa kuwa mwinjilisti katika hilo kanisa, yaani mwenye kuratibu mikutano ya uinjilisti, kwa maana ya kutembelea baadhi ya matawi katika lile kanisa, lakini kupanga wapi tunaweza tukaenda kufanya mkutano. Nilifanya kwa sehemu kadri Mungu alivyonijalia kabla sijaaga kwenye lile kanisa. Tulifanikiwa kwa sehemu. Kwa hiyo tukaendelea hivyo, lakini baadaye ilifika wakati kadri Mungu alivyokuwa anasema na mimi na kuendelea kuweka mzigo, lakini pia akawa anasema na watu wengine. Nakumbuka siku moja kuna mtumishi mmoja anaitwa Angasisye Mwamalange Kapesa, ni mtumishi wa Mungu katika huduma hii ya Uzima na Ushindi au Life and Victory Church, yuko pale Mwanza Igoma. Siku moja alinitembelea, na pia ni mtu wa Mbeya. Kule Mwanza alikuja kihuduma.
Sasa alipata taarifa zangu, akawasiliana na wazee wangu watumishi wa kule nyumbani. Siku moja akanitembelea pale, akaja, nikampokea, tukaongea naye sana, akanitia moyo, tukatembea katika mji wetu huu, tukawa tumetembelea tembelea. Akazidi kunitia moyo na kunihamasisha kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako na unahitaji uchukue hatua. Wakati ule nikajifikiria kwamba mbona anatumika, lakini akanifungua zaidi ufahamu kwamba ni kweli unaweza ukawa unatumika, lakini imekupasa wakati mwingine kuwa na madhabahu ili uendelee kuhubiri na kufundisha watu wa Mungu, wale unaowahubiri. Sio wote wanaweza kuchukulia kwa uzito wale uliohubiri wakaokoka. Si wote wanaweza kawachukua mzee, kwa sababu uchungu wa mwana anaojua ni mzazi. Kwa akasema na mimi siku hiyo, na nikawa nimempeleka kwa mchungaji wangu, nikamtambulisha, tukaongea pale. Usiku wake kabla hatujalala, tukawa na mazungumzo mengi ya kihuduma na utumishi. Tuliongea mengi. Akawa ananitia moyo, ananihimiza katika kila ambacho yeye alikuwa anakiona mimi pengine nilikuwa sijakiona sawa sawa. Baadaye akaniambia, jiandae umtumikie Mungu kwa namna hiyo ya kuwa na madhabahu. Basi baada ya mazungumzo yale tuliongea sana karibia saa 8 ya usiku. Akaniombea maombi. Yale maombi yalifungua kurasa mwingine kwangu. Aliomba yale maombi na akasema, Mungu na upanda moto wa utumishi na wito kwa mtumishi wa Mungu huyu, na huu moto usizimike mpaka atakapochukua hatua ya kukubali kukutumikia kwa maana ya kuwa na madhabahu. Basi akaenda, nikasema tuendelee kuomba Mungu, akijalia tutaendelea kuwasiliana. Baada ya kuondoka yule mtumishi, nilienda nikakaa, baadaye nikamshirikisha mchungaji wangu mlezi kwamba ujio wa mtumishi pia uliambatana na hiki ambacho pia alinishauri na alijaribu kunitazamisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Nakumbuka yule mtumishi wa Mungu alinishauri kitu. Akasema ni kweli Mungu amekuita, hata mimi nafahamu, nimekuwa nikikwambia mara kwa mara. Lakini akanishauri kwamba kwa wakati huu hebu tulia kwanza, yako mambo yalikuwa yanaendelea kanisani pale. Akasema hebu uwe na utulivu kwanza, baadaye nitakwambia muda mzuri wa kufungua huduma. Kwa hiyo na mimi nilikubali, nikatii ule ushauri wa mtumishi, tukaendelea kutumika pamoja sana, tukaendelea mwaka mzima ukawa umepita. Mwaka ulivyopita, kadiri Mungu alivyo sasa ameweka mzigo zaidi ndani yangu, nilimwendea tena nikasema sasa nasikia wakati huu nasikia amani, kwa sababu mtumishi pia anaulizia kama maamuzi yangu nimefikia wapi, na sijajua, lakini kwa sababu ni eneo lile siku nilipofanya maamuzi sikutamani nifungue huduma katika ule mlango ama lile dhehebu. Ndicho nilichokuwa nimekisikia ndani. Sasa nikamwambia mchungaji, akaniambia kwa wakati huu inawezekana. Nikaendelea na maandalizi. Moja ya vitu ambavyo Mungu alinisemesha wakati huo, alinisemesha kwamba fanya maandalizi peke yako bila kumshirikisha mtu yoyote. Kwa kadiri Mungu alivyonijalia, nikawa nimetafuta eneo mahali, nilijiazimisha tu, yani yule mtu nilimuomba tu kwa muda nijenge banda dogo la bati kama 20. Nikajenga, na baada ya kumaliza kujenga, wakati huo sasa nikawa nimewasiliana na mtumishi wa Mungu kutoka Mwanza kwamba niko nafanya maandalizi, tukawa tumepanga kwamba muda gani tufanye mkutano. Nakumbuka ilikuwa tarehe 20 na 4 kama sikosei, mwezi wa 6 2016 mkutano tulianza tukamaliza tarehe 26, takriban kama siku 4 hivi kama sikosei. Maana tulianza Alhamisi, Jumaa, Jumamosi na Jumapili tukamaliza. Kwa kabla hajaja nikawa nikamwendea tena mchungaji mlezi wangu kumtaka ridhaa yake kama ninaweza nikaaga kanisani watumishi ambao tulikuwa tunaabudu nao. Na mchungaji akaniambia uwe huru, uwe huru. Kuna neno aliniambia nikajua ni la kiutumishi na ni hekima. Akasema, mtumishi, kuna namna ambavyo Bwana alikuwa amekupa neema hapa, tumetumika vizuri na Mungu alikupa kibali. So najua kuna watu ukiaga watadhani sasa umekuja kualika. Sasa mimi nimeachilia amani, wewe endelee tu na huduma. Na nikawa nimewaalika siku ya mkutano, niwaalika na makanisa mengine jirani, nikawaalika kushiriki ule mkutano. Nashukuru Mungu, mkutano ulikuwa na baraka sana. Mtumishi wa Mungu alikuja kutoka Mwanza na kwaya yake, na tukaendelea na baadhi ya kwaya za makanisa jirani kwetu hapa zikawa zimeshiriki. Kwa hiyo tukafanya mkutano mzuri wa baraka. Mwisho wa mkutano Jumapili tulibatiza watu zaidi ya 18. Na ibada ile tuliyofanya, ibada ya kwanza, maana nilianza wiki moja kabla, nilifanya ibada mimi pamoja na mke wangu pamoja na familia yangu. Nakumbuka tulikuwa watu ambao kidogo watu wanaojitambua kama 8 hivi, ikiwemo familia yangu kwa maana ya mke, mimi pamoja na mdogo wangu na vijana wengine. Lakini pia watoto walikuwa wengi sana. Nilikuwa nimetengeneza zile fomu za kukalia kama 4 hivi, nakumbuka zilijaa watoto. Na Mungu akanipa neema ya kutamka neno, nikasema hawa watoto jinsi walivyokaa wamejaza hizi fomu, uwe ndio mwanzo wa watumishi wa Mungu ambao Mungu atanipa kutumika nao hapa. Na kweli Mungu alitumia. Siku ambayo tulifanya ibada ya kwanza Jumapili, kale lile eneo, ile banda ambalo nilikuwa nimeandaa lilikuwa hapatoshi, mpaka wengine walikaa nje, kwa sababu kuna baadhi ya washirika makanisa mengine walikuja kushiriki ibada mahali pale, na baadhi ya watumishi waliahirisha ibada kanisani kwao, makanisani kwao, tukafanya ibada pamoja pale. Kwa hiyo ilikuwa ni ibada ya baraka sana. Kutokea hapo Mungu aliendelea kusaidia, tukatembea vizuri. Lakini baada ya kufungua huduma, nakumbuka nilikuwa na maombi, kwa sababu kabla ya kufungua huduma nilikuwa najiuliza sana maswali kadhaa moyoni mwangu. Nasikia kutumika kweli, nasikia mzigo kweli, nakosa utulivu. Hata nikipita mitaani saa nyingine najikuta ninajisemesha peke yangu. Lakini nilikuwa nafika mahali najiuliza inawezekanaje? Kwanza nilijiona kama umri mdogo. Pili nikawa najifikiria kwamba inawezekanaje kuwa mwalimu kwa maana ya mtumishi wa serikali, ukilinganisha na ukiangalia majukumu yaliyoko huko, lakini pia na nikawa mchungaji kwa maana kuchunga kanisa, nawezaje kuchukua vitu vyote viwili kwa wakati mmoja? Ilikuwa ni kama jambo ambalo lilikuwa gumu kwangu, nilikuwa najiuliza. Lakini Mungu alikuwa anaendelea kunitia moyo akisema kupitia mimi mwenyewe, naona ananisemesha vitu vingi. Lakini pia Mungu akawa anatumia watu wengine. Nakumbuka siku moja, kwanza nilipofika pale shuleni, najaribu kukupa msikilizaji afahamu
Huduma imetoka.
imetoka wapi. Kwanza nilipofika pale shuleni nilikuta pana vipindi vya dini lakini havifuatwi. Muda unapofika wanafunzi wanapelekwa kufanya mambo mengine tu. Sasa mimi Mungu alinisaidia kuwakusanya wale watoto kile kipindi cha dini, tukaanza kufanya ibada ya pamoja. Ibada zetu zilikuwa na nguvu, watoto walikuwa wakipokea nguvu ya Mungu na kuamini, walipenda sana. Lakini baada ya muda kidogo kulitokea kitu, ikabidi sasa watumishi, kila watumishi wakaanza kuja wengi.
Sasa ukatokea mgawanyiko wa wengine wanafunzi wa CASFETA. Pale mashuleni kuna vikundi vya wanafunzi TYCS, CASFETA, ASA na vingine, UKWATA. Sasa baada ya muda sijajua ni kitu gani kilitokea, pengine watu wakawa wamesikia nini, kulianza kutokea sasa watu wakawa wanakuja watumishi wengine, kukatokea uamsho fulani, ikabidi watumishi wakaanza kuja na wakaanza kuwakusanya sasa wanafunzi kwenye vikundi vyao. Nikamshukuru Mungu kwa sababu nilifurahi, maana sikupenda ile hali ya wanafunzi kuto kushiriki ibada, kwa sababu tumejifunza, tumesoma sekondari, chuo, tumekuwa tukishiriki hivyo. Kwa hiyo nakumbuka siku moja nilikuwa nimeenda kwenye mkutano wa Easter Conference, kwa maana ya Pasaka, pamoja na wanafunzi wilayani Biharamulo. Tulikuwa na kongamano hapo na nilikuwa miongoni mwa wachungaji, ni watumishi ambao walikuwa wana kipindi. Nilipata kipindi cha kuhudumu. Baada ya kipindi kile nakumbuka alikuja mtumishi mmoja, mwalimu mwenzangu ameokoka. Na akaniambia, mtumishi, nikwambia jambo. Akasema, unajua wewe vyovyote vile utamtumikia Mungu katika nafasi ya uchungaji. Wakati ule nilikuwa naona ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini niendelea, nikawa najiuliza kwa nini watu wananihimiza hivi, kwa nini watu wananishauri hivi? Mimi nasikia mzigo tu wa kumtumikia Mungu kwa maana ya kuhubiri. Hiki kingine nilikuwa sikii sana, nilikuwa sijui kama, yani nilijua kikubwa ni kuhubiri, watu waijue kweli. Sasa baada ya kuanza huduma nikaanza kumwomba Mungu kwamba Mungu, sasa nimekubali kuingia katika huduma ya uchungaji, kwa maana ya kuwa na madhabahu. Nikawa nakumbuka neno moja, maandiko yanasema mtu akitia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme. Nikawa nakumbuka lile neno nasema mtu akitaka kujenga mnara lazima akae chini ahesabu gharama, aone kama anaweza kumaliza au atafikia njiani watu wakamcheka. Au mtu akianza kujenga nyumba na akae chini ahesabu gharama aone kama atamaliza. Hayo yote ni maandiko ambayo yalikuwa yakinijia mara kwa mara, nikiwa najua kwamba ninapofanya maamuzi ya kuanza huduma nihakikishe natembea mpaka mwisho. Sasa nikawa natafakari vikwazo vinavyoweza kukutana navyo katika huduma. Kuna wakati mwingine alikuwa ananijia maswali mengi. Lakini nashukuru Mungu, iko siku moja nikajiuliza maswali kama matatu, lakini nikapata jibu moja tu kwamba yote katika yote, hatima yangu ni nini katika ulimwengu huu? Ni kumtumikia Mungu. Na kweli baada ya kufanya maamuzi nilikuwa tayari kwamba hata ikitokea inanigharimu kuacha kazi kwa sababu ya huu utumishi, niko tayari. Liko neno moja lilikuwa linanijia kwamba hata hivi mpaka hapa nilipofika ni Mungu alinisaidia. Dakika chache tu nikurudisha nyuma kidogo. Mimi wakati ninasoma mara ya kwanza nilimaliza darasa la 7. Nilikuwa na uwezo, lakini kulikuwa na hali fulani ya kukatishwa tamaa kwa sababu ya utoto. Kweli siku ilipofika moyo wa kwamba nisome nifanye mtihani nifaulu ukawa upo. Kwa hiyo nikawa najali tu nifanye mtihani nirudi nyumbani. Lakini baada ya kukaa nyumbani na baadhi ya wanafunzi ambao tulikuwa tunasoma nao wakawa wamefaulu, ikaja tena kiu ndani yangu kwamba hivi kwa nini mimi sijaendelea na masomo? Nikaitafuta nafasi ya pili kurudia shule, ikawa ngumu. Baba mzazi akanasema mimi nishamaliza, na watazama na waangalia wadogo zako. Ikanisumbua. Kwa nikalazimika kukaa nyumbani kijijini miaka miwili. Nikatoka nyumbani kule mbele nikaenda wilaya moja ya Mbozi, nikakaa huko Tunduma, nikakaa kidogo. Baadaye nikarudi nyumbani mwezi wa 12, kipindi matokeo yanatoka, nikakuta wadogo niliokuwa nawaacha huko nyuma, matokeo yametoka wamefaulu. Ikazidi kuamsha hisia ndani mwangu za kusoma. Basi nikaja kuomba, ikatokea mdogo wangu mmoja sasa hivi ni marehemu, alianza changamoto za kutokwenda shule hivi na hivi. Sasa nikamwambia baba, unaonaje sasa angalau nisome badala ya huyu? Japo ilikuwa ni jambo ambalo nilipoenda kuomba nafasi wakasema haliwezekani, Haliwezekani. Ila baadaye wakaja kunipa nafasi. Kwa nikaanza darasa la 6. Kwa nilipita kwenye changamoto sana, maana niliporudi tu shuleni baba hakunitazama tena. Ilikuwa ni bahati tu, ni neema ikitokea. Lakini vitu vingi nakumbuka, sare, uniform kwa maana hiyo, madaftari na nini nilijitafutia mwenyewe. Kwa nikaendelea, hakunijali sana, na kwa sababu nilikuwa kidogo na kaufahamu, kwa nilikuwa ninapambana. Nikamafanya vizuri mtihani wangu wa darasa la 7 na nikajiunga kidato cha. Kwa ikafika kipindi kidato cha 4, kidato cha pili, nikataka kukata tamaa kwa sababu hali ilikuwa ngumu. Sasa nimeenda sekondari, napokaa najilipia chumba na huduma zingine. Yani mama yangu ndo
Ulikuwa mbali na nyumbani?
nilikuwa natoka shule ambayo nilikuwa nimefanya ilikuwa ni shule ya kanda, kwa maana kwamba ilikuwa na ni mbali, ilikuwa huwezi kutoka nyumbani kwenda, haikuwa ya day. Kwa hiyo nilikuwa nimetafuta chumba huko, maana ilikuwa shule inayochukua karibu kata 5 wanafunzi wanaochukuliwa kwenda kusoma pale. Kwa hiyo nikawa nimejitafutia chumba na huduma zingine, mahitaji mengine, nika asilimia kubwa napambana. Na mama hakuniacha nyuma, japo hakuwa na uwezo sana, lakini alipambana kwa sema alikuwa ananisaidia. Kifupi tu niseme neema ya Mungu, kama Mungu amekusudia upite mahali, anakusaidia. Mara nyingi nilikuwa tangu nimeanza kidato cha kwanza nilikuwa mimi sijui ile tuition, kubaki shuleni na nini. Mara nyingi nilikuwa nikimaliza tu saa nyingine naondoka hata kabla ya hatujafunga shule, naenda kutafuta kufanya vibarua huku na huku mitaani ili nisaidiwe, nipate mahitaji. Nikiwa naingia kidato cha tatu niliondoka mwezi wa 11 kabla hata sijafanya mtihani ule wa kuhama darasa. Nikaondoka kwa maana nijiandae kwa ajili ya kidato cha 4. Lakini kabla sijafika huko form 2 pale nikapata mazingira magumu, nikaamua kukata tamaa. Siku moja nakumbuka nilimwaga rafiki yangu nikasema mimi sasa sitaendelea na shule. Nikamwaga kwa maana kwamba nitoke niende mahali nikafanya shughuli zangu, labda naweza kuliko kupoteza muda, kwa sababu niliona kama vile kuja kufika form 4 ni pagumu sana. Sasa niliondoka nikaenda Mbozi, kulikuwa na baba yangu mdogo ambaye alikuwa ni mchungaji. Nilipofika tu akaniambia, imekuwa maana ulikuwa ni mwezi wa 7 ndio tumefungua tu shule. Bas akaniambia, nilipofika akaniambia imekuwaje? Mbona ndo shule zimefungua hivi karibuni halafu umekuja? Nikamueleza, akaniambia hapana mwanangu, ni shetani anafanya vita na wewe, hataki ufike huko mbele. Akanitia moyo hapo. Baadaye baada ya siku 3 kakaangu akanifuata akaniambia, mama hali yani amekosa amani mpaka akuone. Nikarejea nyumbani. Sasa niliporejea nikasema kwamba Mungu, nimerudi, naomba nisaidie. Sasa sitaweka tumaini sana kwa mzazi, ila naomba nisaidie, lazima nimalize form 4 na lazima niende advance, lazima nimalize form 6. Mazingira yangu yalikuwa ni magumu, nilifanya kwa imani. Kwa hiyo nilirudi, sikumwangalia mtu tena. Niendelea nikipata muda naenda kwenye vibarua hivi hivi nasaidiwa. Hatimaye nikafanikiwa, nika na ufaulu ukaniweza, nikapata credit za kufanya mtihani wa kidato cha 6. Niliomba posti za chuo shule ya msingi nikakosa. Lakini baadaye kwa sababu nilikuwa sasa nimetoka nyumbani nikawa nimeenda Mbeya mjini, nikapata angalau ushauri kwa wenzangu, vijana wenzangu waliokuwa wanasoma pale, nikaamua kusoma kama mtahiniwa wa kujitegemea. Kwa hiyo nikatafuta kituo, nikajiandikisha, nikaanza kusoma. Niseme tu kifupi, yani hata sijui namna nilivyosoma kwa sababu sikuwahi kufanya mtihani wowote mpaka siku nilipofanya mtihani ule wa mwisho wa kidato cha 6.
Kidato cha sita.
Na hapa katikati nilikuwa nikienda labda wiki moja ndio nimekaa. Nakumbuka niwahi kusoma kituo fulani kilikuwa kinaitwa kituo cha Juhudi Education Center pale Mbeya mjini Kawe. Basi nikaendelea hivyo. Kwa hiyo nilisoma kwa neema ya Mungu, na nashukuru Mungu nilipofanya mtihani wa form 6 nikawa nimefaulu, nikapata division 3, nikaamua kuomba nafasi ya kwenda chuo cha walimu diploma. Na kwa kuwa mbele yangu nilikuwa sina mtu wa kunisaidia. Nakumbuka wakati huo nikiwa Mbeya mjini nilikuwa nasoma, nilikuwa naabudu kwenye kanisa moja wapo la Pentecostal Revival Church kwa mchungaji Mchungaji Kapesa, yuko pale Iunga. Yule mchungaji niliandika barua yangu muda ulipofika wa kuomba maombi, nikaandika barua nikampelekea, nikasema naomba iombee hii barua kabla sijaipeleka posta. Wakati huo tulikuwa tunatuma kwa njia ya posta. Kwa hiyo nikamwambia naomba niombee hii barua. Akanitia moyo akasema hamna shida, kwa kuwa umefanya kwa imani Mungu atakusaidia. Tuliandika na mtumishi mmoja tukapeleka kwa pamoja, lakini nashukuru Mungu majibu yalivyokuja nikajikuta mimi nimechaguliwa na yule rafiki yangu akawa ameachwa, japo alikuwa na ndugu zake waliokuwa baraza la mtihani la nani pale. Kwa nikashangaa, maana yeye alikuwa anawasiliana kwa njia ya simu kabisa, tuma hivi na hivi, na alimwambia tuma kwa njia ya gari, usitume kwa njia ya posta ile barua yake. Sasa nikajikuta mimi nimechaguliwa, yeye nikajua ni Mungu. Nikasikitika sana kwa sababu alikuwa ni mtu wa karibu sana, lakini baadaye nashukuru Mungu alikuja kupata posti ya pili. Kwa kutoka hapo sasa nirejee sasa pale kwamba nikawa na kiu ndani ya moyo wangu kwamba nimeamua kumtumikia Mungu. Naomba Mungu nisije nikapoteza muda bure. Natamani unisaidie niijue kweli. Napo kwa vile nimeamua kukutumikia, nisaidie nifike mwisho. Nakumbuka nilishirikisha wa baadhi ya watumishi pale kanisani kuingia kwenye maombi ya siku 40. Hitaji ilikuwa ni Mungu, naomba nikujue. Natamani nikujue, niijue kweli, nijue mapenzi yako. Nisije nikatumika bure kama Paulo anavyosema, nisije nikapiga mbio bure. Kwa nikawa na kiu kubwa ya kutaka kujua mapenzi ya Mungu. Nakumbuka tulianza yale maombi tukamaliza, hatukupata jibu lolote kutoka kwa Mungu kwamba labda Mungu amesema na sisi kwa njia ya ndoto, labda kwa njia yoyote ile. Hapana. Tukamaliza tukaendelea kama kawaida na huduma, lakini maombi niliendeleza hata kanisani. Yakawa ni maombi ambayo nilikuwa nashirikisha kanisa mara kwa mara, tunaomba mara kwa mara, tunaomba Mungu, tunatamani tuijue kweli. Kwa nini? Kwa sababu pia wakati tumeanza huduma tulianza kwa neema kubwa pia. Sasa pale kijijini yalizuka maneno kwamba huyo ni Freemason, ni imani ya Kifreemasoni wala baada ya kuanza huduma nikajikuta ghafla watumishi wengi wenzangu ambao tulikuwa tunashirikiana wamekuwa kinyume changu kabisa.
Baada ya kuanzisha kanisa. Na ilitokana na nini hiyo? Wewe unavyodhani?
Mimi kitu ambacho Mungu alinisemesha ilikuwa ni hofu ya watumishi wenzangu kwamba washirika watahamia kanisani kwangu. Kwa sasa kukawa na maneno mengi ya uzushi, vitisho.
Na walikuwa wanasema wazi ama ulikuwa unapata taarifa?
Nilikuwa napata taarifa.
Na ulivyokuwa ukikutana nao pengine walikuwa wanaonyesha chuki
Nilipokuwa nakutana nao haikuwa ya wazi. Kwa kweli huwezi ukajua. Ila tu utaona kuna namna ambavyo ushirikiano ulikuwa unakuwa mdogo tofauti na hapo mwanzoni.
mdogo?
Lakini pia niliona changamoto kila ilipokuwa inatokea, baadhi ya washirika kutoka makanisani wanatembelea kanisani kwetu, wakawa wanapata shida sana, mpaka ikawa inatokea saa nyingine wanapigwa marufuku kabisa, wasitembelee na wasije huko. Huko ni nguvu ya giza, ni nguvu ya kishetani, ya kifrimasoni. Kwa baadhi ya watu wakawa wanakuja na wakawa wananipa namna wakawa wanashuhudia wanavyokutana changamoto mara tu wanapokuwa wanatembelea au ule ukaribu na mimi, wakawa wanapata shida. Lakini mimi nilielewa, Mungu akawa amenifundisha na amesema na mimi kwamba neema zinatofautiana. Inawezekana kuna kitu ambacho Mungu amekifanya na anakifanya kupitia huduma ambayo amenipa, pengine inawapa shida watumishi wenzangu. Na baada ya hapo nakumbuka kuna kitu ambacho Mungu alikifanya, na kile ndicho ambacho kiliongeza vita dhidi ya huduma yangu. Nakumbuka siku moja tukiwa kanisani, kuna mzazi mmoja, baba mmoja alikuja akatukuta tuko kwenye maombi kanisani, akatushirikisha kwamba ana mgonjwa ambaye yuko kwa mganga wa kienyeji.
Mganga mmojawapo kati ya waganga pale hapa kijijini. Kwa hiyo na kwa sababu walikuwa
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji Amiel Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ughaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii, kwani zaidi ya US$3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania. Anza na alama ya jumlisha 255 76 66 37 238. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa, ninaliita jina la Yesu hapa, ninaiachilia nguvu ya uzima.
Promover TV, a home of testimonies.